Equality ya katiba ambapo ilitafutiwa kila mbinu na mwisho ikaonekana itumbukizwe katika siasa ndio ilete wajaribu kuleta ule usawa,
Naam.
Naam.
japo wamefanza, lakini bado haijaleta ule usawa mpaka hadi kufikia leo. Tunakuta kwamba wanawake ni donda sugu, wanawake ni kilio katika uwakilishi na uongozi kwenye jamii ya Kenya.
Naam.
Mhm.
Kwanza kabisa katiba yetu inaweka demands.
Ndio.
Sasa tukaanza ile sheria ya two-third gender rule.
Aha.
Ya kusema ya kwamba at least not more than two-thirds should be of the same gender.
Aha.
So hii ilikuwa ile motisha ya kuweza kuwaleta wamama katika politics yetu.
Mhm.
Ukikumbuka sana sana kihistoria tena, mimi ni mwanafunzi wa historia, napenda historia.
Ndio.
Mara ya kwanza kabisa mwanamke kuwa katika siasa za Kenya was in 1963.
Mhm.
Aha.
Alikuwa meya Kisumu, nimesahau jina lake, lakini alikuwa meya. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza mwanamke kuingizwa katika
Uongozi.
uongozi.
Aha.
Mhm.
Lakini ukikumbuka, ukiangalia nchi kama, mimi napenda sana Marekani.
Mhm.
Ukiangalia nchi kama Marekani, wanawake walianza kuvote 1920s despite the fact that walipata independence yao kitambo kitambo sana.
Aha. Eh, kitambo sana ndio.
Mhm.
So kumekuwa across the world, I think so far ni Rwanda peke yake ambayo imeweza kukamilisha hiyo requirement ya gender equality in terms of incorporating women waweze kuwa katika siasa za uongozi.
Mhm. Mhm. Ndio.
Hapa nyumbani Kenya tulikuwa na hiyo changamoto pia. Wanawake walikuwa wanajaribu kusimama wanashindwa kidogo, so tukasema pia kukuwe na hiyo balance.
Mhm.
Constitution yetu in the interest ya kutaka kubalance tuka introduce positions kama women representatives. Saizi hata tumefika mahali unaona kama kaunti kama wanawake ya Nakuru iko na uongozi ya wanawake, so to speak, kumaanisha ya kwamba pia wanawake ni waongozi bora.
Ndio.
Mm. By the way, Nakuru inajulikana kama women county.
Yeah. Nakuru ni kaunti ya kina mama na ukiona
Eh.
Lakini hapo Judy, kwa sababu tukitaja masuala ya representation
Usisahau
naam.
na vile umezitaja swala hili kama women rep, ndio mojawapo ya maswali ambayo vijana walikuwa wanauliza juzi.
Mhm. Mhm.
Wanasema kwamba hizi ni nafasi ambazo tunahisi kwamba watu wanapewa tu, japo tumetajwa katika ama imetajwa katika katiba
Mhm.
Naam.
lazima washirikishwe akina mama, na umezungumza vizuri ukasema kwamba ni kweli akina mama hawakuwa wanapatiwa kipaumbele katika
Naam.
Mhm.
uongozi, lakini hivi sasa watu wanahisi kwamba tuko na bloated government
Ndio.
Naam.
ambapo ukiangalia katika leadership yake kuna watu wengi sana ambao wamepatiwa nafasi hizi, ambapo wanahisi kwamba tu tunapewa na, watu wanapewa nafasi kama tujuane, tupeane nafasi, lakini sisi tunapewa nafasi kwamba ufanye uongozi.
Naam. Naam. Naam.
Unahisi kwamba serikali yetu ama katika uongozi wetu tunafaa kupunguza idadi na kubadilisha katiba hii, swala la representation na nini representative inafaa iondolewe, ama tunafaa kuwafikia ile kiwango ambayo tumepewa hasa kina mama?
Kwa sasa sheria, the law is king.
Mhm. Okay.
Sheria inasema lazima tufuate two-third gender rule.
Mhm.
Ndio.
Na kusema kweli hata ule aliyekuwa Chief Justice pale kitambo Maraga ambaye ameretire, mliona hata kuna time alijaribu kuhold the government accountable.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Where watu wameenda kotini, koti imesema two-third gender rule lazima ikuwe implemented.
Ndio.
Mhm.
Koti ikakuwa ikasema progressively.
Mhm.
Mhm.
Tukasema kweli ukiangalia 2010 and then we had elections in subsequently over the years, every election kumekuwa na opportunities for women kuongezwa katika hizi
Mhm.
Mhm.
nafasi.
Hizi nafasi ndio.
Mhm.
Tukumbuke historia ya the women reposition ilikuwa kuguarantee in the event that mkienda kwa elections mufike tu parliament ni ya wazee peke yake, at least hii woman reposition is a guarantee that iko hapo.
Mhm. Aha.
Na kusema kweli ukiangalia maisha yetu ya sasa hivi, ukiangalia the implications of the finance budget na hizo vitu zote tunaendelea, we are overrepresented, so to speak.
Mhm. Mhm.
Okay.
Ah.
You can still cut down the numbers but ensure gender equality is par.
Mhm.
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 So unaweza reduce. Kumbuka tuko katiba yetu article 54,
Mhm.
Mhm.
the quote and quote, I don't like calling them minorities, the marginalized communities ni akina mama,
Mhm. Mhm.
Mhm.
vijana, watu ambao wana ulemavu na watoto.
Na ulemavu. Ehe.
So ukiangalia parliament yetu on the bare minimum tayari tuko na hiyo representation.
Mhm.
Na tukiona serikali inajaribu, I mean, saizi tuko na Chief Justice ambaye ni mama, tuko na Attorney General, I mean, with their qualifications bado wako qualified, wameingia hapo, which is one of the way to achieve that two-third gender rule across all public offices.
Mhm. Ndio. Mhm.
Mhm.
But remember katiba yetu inasema two-third gender rule in parliamentary representation. So bado tutakuwa tuna changamoto. So have we improved? Yes. I mean, tumeona Nakuru imelead by example.
I mean, ni county ya kina mama, ni county ya wamama, governor, senator, I think member of parliament wote ni akina mama. Haimaanishi ya kwamba sasa itakuwa competition, but it is about time tukuwe na kitu inaitwa inclusivity.
Vigezo vinafaa kuwa vipi hata wakati ambapo tunaangalia representative?
Yes.
For example, tunamchagua women rep.
Yes.
Tunafaa tu kumchagua kwa sababu ni mwanamke ama tunafaa kuangalia vigezo vipi?
Bottom line is it's a woman rep position. Hiyo jina tu woman rep.
Ndio.
Hiyo ndio, that is the bare minimum.
Naam.
Ah, mwanamke.
Lazima awe mwanamke.
Aha.
Lakini kumbuka pia qualities, amemeet zile qualities zinatakikana katika constitution.
Zinataka. By the way.
Chapter 10. Ako na integrity. Agenda yake inaongezea nini katika, the same way we use the same way we vet people to vote for MPs, people to vote for governors, is the same threshold that should be required.
Aha.
In as much as wewe ni mwanamke.
Mwanamke.
Kumbuka hata ukiwa MCA bado lazima kuna zile bare minimum requirements that you should have.
Requirements.
So as much as a woman rep position inamaanisha, ama hata a person with disability position inamaanisha you have to be a person with disability. That is the bare minimum.
Aha.
Lakini kuna zile demands zingine za sheria.
Sorry.
Okay.
Kidogo tuitambue kaunti ya Makueni by the kaunti ya Makueni chini ya Governor Kilonzo Junior ameajiri zaidi ya 70% ya wanawake, ambapo pia naona imeanza kuleta minong'ono.
Naam. Kweli. Kweli. Naam. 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 Naam, naam.
Naona wazee wameanza kunung'una pale, waje hapa, lakini amehakikisha zaidi ya 70% ya walioandikwa kazi ni kina mama, ni wanawake.
Ni akina mama. That is one way to do it. Ukiangalia for example nchi kama Rwanda, which is I think across globally they are well recognized for women inclusivity in their leadership. Au ukiangalia positions, but of course there are historical reasons as to why they've been able to achieve your number because of the things that happened in their country.
Ndio. So, swala la pili, daktari, naona una hamu sana, twende kwenye integrity kabla hatujafungulia simu.
No. No.
Integrity ya kwa jumla una maadili haya, unaona hii katiba tangu tuipate na uongozi, maanake na zaidi uongozi, haya maadili kwa uongozi, hawa viongozi.
Yeah. Yeah. No. No.
Kwa mfano umezungumza tukitumia mfano wa mambo ya gender equality, ni kwamba rais alikuwa ana uwezo mkubwa sana kuhakikisha kwamba baraza la mawaziri limepata, ametoa nafasi pale ili kuhakikisha at least ile gap imefanya nini, lakini si tumeona mambo vile yalivyokwenda.
Well, no. No. Imejazwa.
Kwa hivyo mtu ana uwezo wa hili jambo kuhakikisha angalau ile gap imekuwa narrowed, lakini bado anafanya hivyo.
No. No.
Tuangalie swala la integrity kwa ujumla kwenye hii katiba yetu mpya.
Katiba yetu inasema integrity is a key element.
Aha. Lazima.
Maadili lazima. Lakini tukiangalia jinsi serikali inaendelea, tulikuwa tunaongea kidogo na Abu hapa, tunasema ukiangalia story ya Morara unasikia ni kama uko Kenya ama unaishi jirani. So the katiba yetu ina maadili mazuri, lakini the question is accountability.
Aha. Aha.
Fine, tumejua for example, pesa ilitolewa kitu fulani haijafanyika.
Ndio.
How are we holding those individuals accountable so that hata kesho ukipelekwa kotini, hata the court process is long, yeah?
Aha.
Hata ukipelekwa kotini, eventually you have to be held accountable for misappropriating government funds. And I think for sure if our president deliberately picked that as an agenda, I think itafundisha watu. Watu watafanya kazi. Kwa sababu mimi najua Wakenya tunapenda kazi, tutafanya kazi.
Ndio.
Mtu mmoja akashikwa, watu wawili watano hivi washike wakuwe held accountable, ita set an example.
Ndio.
Utajua mimi nikiandikwa kazi leo kama CS wa gender ama CS wa defense ama CS wa wapi, lazima nichape kazi na nisiibe pesa ya Mkenya.
Ya mke.
Na hivyo ndio tutasonga mbele.
Naam. Msikilizaji, dakika 22 baada ya saa 3 kama nilivyokueleza kwamba tunafungua nambari za simu kuwapatia fursa ya kuweza kuzungumzia leo. Tunaitaja jana ambapo ilikuwa ndio siku ya kusherehekea, iliwekwa na vijana alivyosema Omar, vijana wakaamka wakasema jamani, hatujawahi sherehekea katiba yetu miaka 14 hii ilipoundwa na ikakubalika. Msikilizaji, Leo hii tukiulizana tuje tumepiga hatua ama tuko pale pale. Maswali yakiulizana kuhusiana ni kwa nini bado tunashuhudia ufisadi wakati ambapo tuna progressive katiba, katiba ambayo tunahitaji ikiwa endelevu, katiba ambayo tunasema kwamba inafanya kazi, lakini bado ufisadi uko katika kiwango kikubwa sana. Na hapo Juli ndo nakuja kwa sababu watu wengi hawaja feel the impact of the constitution. Imekuwa tu ni kama kusemwa na iko kwenye kitabu alivyosema ndugu yetu Kazungu kwamba ni kama inatolewa, wananchi wanaiona, inarudishwa kwenye kabati. Swali watu wanaulizana ni wapi ambapo tutaanza kuona kuna accountability wakati ambapo tutaona katiba yetu inafanya kazi, kwamba leo na hizi taasisi zote kumbuka zipo kwenye katiba, kwamba kuna independent inaitwaje, independent institution ambazo zimewekwa pale.
Naam. Hata kuna EACC.
Kuna IPOA kuhakikisha kwamba leo hii tukiona askari anapitiliza ile sheria ambayo amepatiwa anaweza kuchukuliwa hatua, lakini IPOA naye tukiangalia haina nguvu.
Naam.
EACC iko pale ambayo ni commission ambayo tunajua kwamba iko kivyake. Tumeona makasisi wamewekwa pale, haifanyi kazi. Ikawekwa sijui kina nani, haifanyi kazi. Shida iko wapi jamani?
PLO Lumumba pia, PLO Lumumba the shortest service alijaribiwa na yeye pia.
Mpaka maswali yote yakaulizwa.
Aligusa mahali akaambiwa we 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 we. Kwani fikiri uongo ndugu yangu? Hapa kuna baadhi ya watu wafisadi, ukimgusa kidogo ndo kazi huna. Unaona?
Umekwisha.
Umekwisha. Elewa?
Sasa hapo ndo tunaulizana, there are independent institutions ambazo zinafaa kufanya kazi.
Naam.
Leo hii ukiona wewe uko kwenye serikali umeiba pesa, inafaa ikuite wewe mwenyewe. Lakini hizi independent institutions za wanasema small fish peke yake.
But by the way,
Matrafiki naumia sana matrafiki.
kuongezea kidogo, juzi tu EACC ilikuwa imemwita Dismas Baraza.
Naam. Naam. Naam, naam.
Yaani Dismas Baraza
Didmas.
Didmus.
Didmas bado.
Didmas, badala ya kuitikia mwito, kwanza hakuenda mwito wa kwanza.
Naam. Naam.
Mbunge huyo.
Akakumbushwa, bwana tulikuita tarehe 14 hukuja, tunakukumbusha.
Naam.
Didmas Baraza akaiambia hilo ni suala la mkopo, haliwahusu EACC. Hiyo mkopo si corruption. EACC imemwita, imemwambia hii 2 million ni corruption kwa sababu ulichukua kwa mwanamke mfanyabiashara, in return umpatie tenda. Yeye anaijibu tume ambayo tumeambiwa kwenye katiba ni tume ambayo iko huru.
Naam.
Anaambia si kazi yenu, ni mkopo, hamuhusiki na mikopo, niachaneni na mimi, badala ya kuitikia mwito.
Naam.
Sasa hapo ndio pale ambapo jana niliongea. Natumaini wakili yuko hapa.
Ndio.
Na nikasisitiza, nikasema hii katiba yetu iko na shida.
Aha.
Naam.
Na kwa sasa mimi nikasema ni maoni yangu.
Mhm.
Tumeona kwamba kuna vipengele fulani lazima tuviondoe.
Naam.
Unaona?
Mhm.
Halafu la pili, hii katiba iwe tunampa ruhusa badala ya rais kuchagua jaji mkuu,
Mhm.
Mhm.
unaona?
Mhm.
Wacha jaji mkuu achaguliwe na nani? Na mashirika na baadhi ya wananchi. Kwa sababu akichaguliwa na kiongozi wa nchi, akiingia pale sasa anakuwa ni mfanyikazi wa yule alimchagua pale. Haya niliyazungumza.
Mhm.
Unaelewa? Tumeona nchi nyingi kwamba haki hakuwa haipatikani.
Mhm.
Mhm.
Kuweza kuwa na heka heka kwamba hiyo ni hot air.
Yeah.
Hiyo ni hot air.
Ehe, ndio.
Unaelewa? Nikasema ya pili, EACC pia haina meno.
Mhm.
Mhm.
Anabweka tu wo, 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 lakini hakuna meno. So sasa EACC pia wacha yule kiongozi wa pale achaguliwe na wananchi.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Halafu ili mtu akichaguliwa kwa kiongozi, kwanza kwa mfano kama ni waziri ndugu yangu Abu, immediately ukiripoti kazini tuanza kufuatilia kuanzia hapo. Kama wewe umewekewa pesa fulani, fuatilia.
Unajua, acha nikwambie ndugu yangu, una wazo nzuri lakini unasahau nani anamlipa.
No. Bado serikali.
Bado ni kwenye finance bill.
Si serikali, ni mwananchi. Bado ni mwananchi anayemlipa.
Kwenye finance bill ataandika mimi nataka pesa fulani, na tumeiona sana katika judiciary.
Mm. Mhm.
Ilifanyika wakati wa nadhani ni Maraga, wakati ambapo tukasikia wewe unatuattack sana, unatuattack sana, kwa hivyo ile pesa ambayo tunakupatia tutaiminya.
Na ilianza kwa Maraga. Walikuwa nakatwa miguu. Tunaikata.
Unaelewa sasa hapo? Umenipata sasa.
Sasa mwananchi
Hii ni problem ndugu yangu. Kwa nini tutishiwe? Kwa sababu unitishie kwa sababu mimi nafanya kazi yangu.
Mm.
Ndio nikasema hii katiba kidogo kuna mahali imezembea.
Mhm.
Lakini wakili atanisaidia.
Ndio.
Ikiwa mwananchi anaweza kutoa ruhusa aweze kufanya mabadiliko kama haya kwenye katiba.
Naam. Mhm.
Okay.
Unaelewa?
Naam. Wakili tafadhali.
Kuanzia hao sijui IG, tuliona wakati maandamano yakifanyika, yeye anapeana maskari wanakuja anapiga watu, alafu anasema haamini kama wamepigwa na watu.
Mhm.
Labda ni wenyewe kwa wenyewe wameuana. Unaelewa?
Ndio.
Hii ni nini mazee? Ni madharau.
Live. Unaelewa?
Ndio.
Je, katiba inaruhusu tufanywe hivyo?
Naam, wacha wakili aweze kufafanulia swala hili.
Angechaguliwa na mtu IG, tungechagua sisi Wakenya wenyewe tuseme wewe bro, kaa hapo.
Daktari, tunaelewa una hasira.
Unaona? Sikia nizungumze English lakini basi tu.
Akili.
Naam, wakili.
Mimi nitarudisha katika katiba.
Aha.
Unajua.